Bwana mmoja anaitwa Ahmad ibn Miskin. Hichi ni kisa cha mmoja katika waja wema waliotangulia, alikuwa katika zama za Ahmad ibn Hanbal. Huyu Ahmad ibn Miskin baba yake alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wa hadithi na alikuwa ni mfanyabiashara, akafariki. Ahmad ibn Miskin kashikilia biashara baba yake, kafilisika, mambo yakwenda vizuri, na akafilisika kweli kweli, yani ile kufilisika mpaka mtu anauza vitanda, anauza meza. Unajua mtu anauza vitu vya ndani, maana yake hali ni mbaya. Kauza kila kitu, lakini bado hakuna faraja. Chakula, njaa. Tulizungumza mwanzo kwamba njaa kitu kibaya sana. Watoto hawakula, mke wake siku mbili. Fika nyumbani wanamwangalia, yeye ndo baba. Akaamua kuuza nyumba yake. Sasa nyumba niacha niuze, maana sasa nitakula nini? Akaenda kwa mfanyabiashara mmoja, akamwambia, akhi, mimi nataka niuze nyumba yangu, kama uko katika nafasi ya kuinunua au la wewe uinunue kuliko mtu mwingine. Yule bwana akasema, Ahmad, uza nyumba utadhalilika shekhe, familia, watoto wameishi pale na wazazi wenu na kila kitu. Kabisa nifanye nini ndugu yangu? Njaa, shida, kila nikifanya hivi nimeuza kila kitu. Bwana akaingia ndani, akatafuta mikate miwili sandwich, katikati yake akamwekea asali na nini na vitu kama hivyo, akaifunga mikate akamkabidhi. Basi nenda nyumbani wapelekee familia, poza njaa, huenda Allah akaleta faraja yake. Bwana akachukua ile mikate miwili, alhamdulillah, apeleke nyumbani. Anafika njiani, anakutana na mwanamke amebeba mtoto mdogo. Akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, nakuomba tafadhali, mimi ni mjane na huyu ni yatima, hatujakula siku mbili, tumeona umebeba mkate, tupe na sisi kidogo. Macho yake yakagongana na macho ya yule mtoto, anasema sijawahi kuona macho kama yale yanavyoniangalia na kuangalia ule mkate nimeubeba. Akamwambia mkate huu hapa, kamkabidhi. Ingekuwa labda mimi na wewe tungetoa sababu nyingi, hata mimi na matatizo nyumbani, hatujakula siku mbili, watu wananisubiri kule, samahani sana. Ungeona wengine, nenda katika duka lile pale, nenda pale, sawa. Lakini huyu bwana alikuwa anaelewa, anaelewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma man a'ta wattaka wa saddaqa bil husna, ama yule ambaye a'ta wattaqa, ametoa kamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha wema, fasanuyasiruhu lilyusra, tutampelekea mambo yake yawe mepesi. Huyu anajua hiyo Qur'an. Kamkabidhi mikate. Akaona hata asirudi nyumbani, aende msikitini. Tena kuambia nini nyumbani? Kaenda msikitini. Wakati wa swala umefika, yule bwana alompa mikate anakuja msikitini, anaambia, Ahmad, unafanya nini hapa? Kama nimepumzika Sheikh. Kuna watu wamekuja dukani kwangu wanakuulizia. Nikawaambia umeelekea nyumbani, peleka mkate nyumbani. Hao watu wametoka Khurasan, yani sasa hivi ni Afghanistan. Ni wafanyabiashara. Walikuwa share na baba yako, marehemu baba yako. Na wamekuja na mali na nini ambaye ni share baba yako, walikuwa hawajui kama amekufa. Wahi nyumbani. Subhanallah. Ahmad Miskin anatoka kama mwenda wazimu. Anafika nyumbani kwa anakuta msafara wa ngamia umebeba mali. Bwana ambaye wewe ndo Ahmad ibn Miskin, sema sisi tunafanya kazi na marehemu baba yako Afghanistan, hatukujua kama amefariki, tukaja tukasikia baadaye. Kwa hii hapa ni share yake na hizi hapa ni mali zake zote. Subhanallah. Mtu ambaye alikuwa hana riziki asubuhi, alasiri ni milionea. Kwa ajili ya nini? Sandwich, vipande viwili vya mkate nimempa yatima. Ahmad bin Miskin anasema nikaamua kumjengea nyumba yule mama na kumkafil, yani kumlea yule mtoto yatima mpaka akue atakavyokuwa, gharama zake zote zinatoka kwangu na sio yeye tu. Nikasaidia mayatima wote wenye shida, jenga misikiti, fanya mambo ya kheri, hela imenijia bwana, nimeiona hivi hivi. Lakini mwisho kutokana na kutoa sana mpaka ikamujia katika nafsi yake kwamba yeye ni mja mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Kwamba anafanya kazi za kheri nyingi sana za kuwasaidia Waislamu. Ndani ya nafsi yake ikamwingia hiyo. Siku moja akaoteshwa usiku kwamba amesimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mizani ya mema yake na mizani ya mema upande wa kulia, mizani ya mema yake na mizani ya maovu. Mizani ya maovu imekuwa nzito, mema imepanda juu. Maana yake nini? Ni mtu wa motoni, madhambi mengi zaidi. Akashtuka, sema amali zote zile unaona, zote zinazofanya ndotoni, lakini sio siku ya kiyama hiyo. Mwenyezi Mungu anampenda yani, anamzindua na anatuzindua na sisi. Zote zile imekuwaje? Malaika akasema ngoja ngoja kidogo, kuna amali zingine hatujaziweka. Wakaenda wakachukua mikate miwili, wakaileta wakaiweka. Alipokuwa anakuja mikate miwili, akasema mikate miwili, mimi nimejenga misikiti shekhe, mimi nimesaidia mamia ya mayatima, vipande vya mkate vitasaidia nini hivi? Bora hata wangeviacha tu. Kuja kuwekwa, mizani imekuwa sawa, nzito sawa. Sasa uende motoni uende peponi, rehema ya Mwenyezi Mungu inategemewa pale. Malaika wakasema kuna kitu kingine tumekisahau. Wakaleta machozi ya yule mama aliyopokea mikate, akalia na kumwombea dua. Shekhe alivyoingizwa katika mizani, mema yakawa mazito kuliko maovu, na pale pale akashtuka, akasikia sauti ya malaika inasema naja naja, yani amefaulu amefaulu. Akashtuka. Alivyoshtuka ndo akagundua kwamba sadaka zake zote mbele ya Mwenyezi Mungu zilikuwa zina maana yote zaidi ya sadaka ya mkate na machozi ya yule mama yatima. Kwa sababu gani? Hizi ziliingia kitu ghurur, ujub katika nafsi. Mtu unapotoa sana, saa nyingine unafikia sehemu unasema yani bila mimi hapa wallahi watu wangekufa hapa. Yani tayari unaanza kujipa sifa za Mungu Mungu, yani unaanza kupenda na zile kazi unazozifanya. Hujamwambia mtu, ndani ya nafsi yako inaitwa ujub. Hii inaharibu amali. Na hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atunusuru nayo. Wallahi ni ibada nzito kweli kweli. Yaani mimi nazungumza hapa, natoa mawaidha, narekodiwa. Saa nyingine tukirusha pale wanaangalia watu 5,000, sasa mashallah watu 5,000 wameangalia video ile bwana. Sawa, nitarudi tena siku ya pili. Tayari umeshaingiwa na nini? Na ujub yani. Ikija kufunguliwa mbele ya Mwenyezi Mungu inakutwa imeoza ndani ile amali yako. Ikhlas kitu muhimu sana katika hizi amali. Huyu bwana akaona kwamba amali zake zote alizozifanya zilikuwa zina maana zaidi ya ile. Lakini shahid katika haya tunayozungumza ya Ahmad ibn Miskin, kilichomsaidia ndugu zangu ni vipande viwili vya mkate. Wewe hujui kitakusaidia nini mbele ya Mwenyezi Mungu. Toa sadaka, saidia kwa ajili ya kupata radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala.